Yes, ni msimu wa Malkia wa Nguvu 2023 Sababisha. Leo hii niko eneo la Makumbusho hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa nazungumza na mamalikia mbalimbali wa nguvu ambao nyakati hizi za usiku wao hawajalala, wanaendelea na shughuli kuonyesha ule umalikia wao wa nguvu, kusaka tonge, kuhakikisha kwamba jambo linaenda kinywani. Mami, habari ya uzima?
Salama.
Kwema eh?
Wema.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth, upenda kuitwa Malina.
Mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi mtu wa Singida. Ndio.
Kutoka Singida mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Tunataka kujua unajishughulisha na shughuli gani hapa Makumbusho?
Mimi shughuli yangu, biashara yangu ndo kama hivi viatu hapa.
Na pengine saizi ni nyakati za usiku. Kwa nini umechagua kufanya biashara hii mpaka wakati huu wa usiku?
Hapa nafungua saa 12. Ndio nafanya hapa na nimefungua saa 12 kwa sababu mchana hapa wanakataza, ruhusiwi kupanga hapa mchana. Ndio, na biashara yangu kama unavyoiona haya bado yani haijawa yani kuwa na msingi mkubwa useme utachukua frame. Kwa maana napambana hapa hapa tu pata mia hiyo hiyo na nikizi mwenyewe mahitaji madogo madogo, nashukuru Mungu.
Kumbe nyakati za mchana huwezi kufanya biashara hapa.
Hapana, siwezi kufanya hapa, yani wanakataza kabisa. Tena ikiwezekana hata na vitu vyenyewe wakikuta wanabeba.
Nilipofika eneo hili nakutana na malikia mwingine yuko na shughuli yake hapa. Na nataka kuzungumza naye kwa nini anakwenda mpaka nyakati za usiku, yapi anapitia. Mami, mambo?
Poa.
Wema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Victoria. Victoria Lamek.
Victoria, una muda gani kwenye biashara yako hii?
Na muda wa miaka 2.
Ni kwa nini umechagua kufanya nyakati za usiku na sio mchana?
Biashara hii naifanya kuanzia mchana mpaka sasa hivi usiku. Kutokana na mzunguko wa biashara unavyoenda inanibidi ni iendeshe kuanzia mchana hadi usiku.
Na biashara yako inakusaidiaje kuendesha maisha yako hii?
Kiukweli inanisaidia cause ninavyokuwa naifanya hii biashara inanisaidia hata kulipia kodi labda nyumbani, matumizi ya nyumbani kadha wa kadha, mfano kama hata kuwasaidia wazazi wangu inanisaidia.
Hapa ni stendi kituo cha daladala hapa Makumbusho. Changamoto gani mnazipitia wakati wa usiku mnapofanya biashara hii?
Wakati wa usiku hakuna changamoto tunayopitia usiku, ila kuna muda na muda labda, na haswa inakuja muda mchana kwa sababu eneo hili sio maalum kwa sasa hivi kwetu sisi kuifanya biashara, na kuna muda mwingine huwa tunafukuzwa, tunaambiwa kwamba eneo hili sio special, kwa hiyo tunaondolewa na ukikuta unafanya hii biashara una vitu vyako vyote vinaondolewa, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Inabidi mfanye usiku.
Usiku unafanya lakini mnavizia, unajua mkifukuzwa leo kesho mnarudi tena mnaendelea kufanya.
Bwana, haya ni ya wajasiriamali hapa eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam ambao tumezungumza nao. Mengi wamesimulia ambao wanapitia nyakati za usiku kwenye msimu wao huu wa Malkia wa Nguvu Sababisha 2023. Bwana, mimi sina cha kuongeza maana mengi umeyasikia wakishare nasi. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.